Na mtazamaji, kama ambavyo unatazama, hizi ni picha 7 za maaskofu wakuu wa Kanisa Anglikana Tanzania tangu lilipoanza kujitegemea kama jimbo mnamo mwaka 1970, kwa maana mwaka 1970. Kanisa Anglikana Tanzania lina historia kubwa tangu lilipoanza kujitegemea kama jimbo lenyewe la Tanzania. Na hapa nitakusogezea baadhi ya picha ambazo zinaonekana hapa na kukuelezea ni picha ya askofu nani ambaye alikuwa wa kwanza mpaka askofu wa saba ambaye anaongoza Kanisa Anglikana Tanzania hivi sasa. Picha ya kwanza ambayo unaitazama hapa mtazamaji ni Askofu John Sepeku ambaye alikuwa askofu mkuu wa kwanza wa Kanisa Anglikana Tanzania. Yeye aliongoza Kanisa Anglikana Tanzania mwaka 1970 hadi mwaka 1978. Na picha ya pili hapa ni Mhashamu Baba Askofu Musa Kaurananga ambaye aliongoza Kanisa Anglikana Tanzania mnamo mwaka 1979 hadi mwaka 1983. Huyu alikuwa askofu mkuu wa pili wa Kanisa Anglikana Tanzania. Askofu mkuu wa tatu wa Kanisa Anglikana Tanzania ni John Ramadhani. Aliongoza Kanisa Anglikana Tanzania mwaka 1984 hadi mwaka 1998. Askofu mkuu wa nne ni Askofu Donald Mtetemela. Aliongoza Kanisa Anglikana mnamo mwaka 1998 hadi mwaka 2008. Askofu mkuu wa tano wa Kanisa Anglikana Tanzania ni Valentino Mokiwa. Yeye aliongoza Kanisa Anglikana mnamo mwaka 2008 hadi mwaka 2013. Askofu mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania, askofu mkuu wa sita ni Askofu Jacob Chimeledya kutoka Diocese ya Mpwapwa. Aliongoza Kanisa Anglikana Tanzania tangu mwaka 2013 hadi mwaka 2018. Na askofu mkuu wa saba wa Kanisa Anglikana Tanzania ambaye anaongoza kanisa hili mpaka sasa ni Dr. Maimbo Mndolwa. Yeye alishika kijiti hiki tangu mwaka 2018 hadi sasa ndiye askofu mkuu wa saba wa Kanisa Anglikana Tanzania. Mtazamaji, kati ya hawa maaskofu wakuu saba ambao nimekuonesha hapa, askofu mkuu wa kwanza ambaye ni John Sepeku ametangulia mbele za haki, lakini Askofu Musa Kaurananga naye hatunaye. Walioko hai ni pamoja na Askofu John Ramadhani ambaye kwa sasa yuko kule Zanzibar, lakini pia Askofu Donald Mtetemela mpaka sasa tunaye, naendelea kuchapa kazi ya Mungu. Askofu Valentino Mokiwa mpaka sasa tunaye, anaendelea na majukumu ya kanisa. Lakini pia Askofu Jacob Chimeledya tunaye, anaendelea na majukumu, na hatimaye Askofu Maimbo Mndolwa naye ndiye Diocese ya Tanga ambaye kwa sasa anaendelea na majukumu. Hii ni historia ambayo nimekusogezea kutoka hapa Kanisa Anglikana Tanzania. Picha hizi zinapatikana katika ofisi kuu ya Kanisa Anglikana Tanzania hapa Dodoma. Naitwa Michael Woga.